Ombi. Ndugu wasanii, najua Mungu katujalia vipaji vikubwa na vidogo kwa uwezo wake, pia katupatia kauli na kutuaminisha katika jamii. Nitafarijika sana kuona tunazitumia hizo baraka za Mungu kuisifu serikali yetu ya awamu ya tano kwa mengi mema ya kutuletea faraja iliyotutendea. Ukiweza kuchana chana sana, ukiweza kuimba imba sana, ukiweza kuigiza pia igiza. Mungu wetu atakulipa, maana anajua unafanya hivyo kwa nia gani. Toa dhana ya kwamba Harmonize kaanza kuisifu serikali na chama, wameanza kina Dr. Komba miaka hiyo, si wengine bado tupo wachana. So huu ni mwendelezo huu, yaani ninaendeleza tu. Ikiwa kama kijana najivunia kuisifu serikali yangu ya awamu ya tano na rais wangu JPM, nasikia raha toka moyoni. Natarajia kuziona nyimbo nyingi na maigizo mengi na vitu mbalimbali vya kuisifu serikali na chama. Kwenu ndugu wasanii, wakati ni huu hapa 20 and 25, afu akawa ametag Magufuli Tembo, afu akawa ameweka emoji za tembo. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake baada ya siku mbili kuwa ameachia nyimbo yake ambayo inafahamika kama CCM, lakini this time around Harmonize pia anatama na ngoma yake kama anafahamika kama Falling in Love. Mpaka ningia mitamboni, Falling in Love ilipandishwa ni Mei 26, 2020 ikiwa na viewers 2,019,660. Imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, ilipandishwa katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 1.75, lakini ina likes 49,000 na dislike 2700.